Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mkundi A ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea Lubumbashi Kongo, mchezo ambao uliweza kuanza majira ya saa 9 mchana kwa pale nchini Kongo, lakini kwa sasa nchi ya Tanzania ni saa 10 jioni. Ni mtanange wa kundi A ambapo mtanange huu umeikutanisha miamba ya soka kutokea nchini Tanzania, klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe, ambapo mchezo huu kwa upande mwingine matokeo kwa upande wa timu ya wananchi ama Yanga Sports Club hayajaweza kwenda sawa kama ambavyo watu wengi waliweza kutarajia katika mchezo huu. Fahamu katika kipindi cha kwanza Yanga Sports Club waliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini kwa upande mwingine bahati haikuwa kwao. Lakini katika dakika 41 kupitia kwa Cheki Fofana, mchezaji ambaye aliingia katika kipindi cha kwanza dakika 39 akichukua nafasi ya Mujaya kutokana na kosa ambayo aliweza kupigwa na Atibu Rajabu, akaweza kuiandikia klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe bao la kuongoza. Tunaona bao hili likaweza kudumu kwa kipindi cha kwanza na mpaka kipindi cha pili dakika 90 klabu ya soka Yanga Sports Club walikuwa nyuma kwa bao 1-0. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa kundi A kinara ni Al Hilal Omdurman ambaye amecheza mechi mbili akiwa na alama 6. Katika nafasi ya pili ni MC Alger ambaye amecheza mechi mbili na alama 4. Nafasi ya tatu ni TP Englebert Mazembe ambaye amecheza michezo mitatu akiwa na alama 4. Lakini Yanga Sports Club mpaka sasa kunako kundi A ndiyo klabu ambayo inaburuza mkia, wakiwa wamecheza mechi tatu hawajaweza kufunga bao lolote lile na kupoteza mechi zote ile mitatu na kufungwa mabao 5. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club kwa sasa kituo kinachofuatia ni mechi ambayo watakwenda kuicheza Januari, mechi ya marejeano dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo Yanga Sports Club mechi zinazofuatia mbeleni, mechi tatu, anahitaji kushinda mechi zote huku akiangalia ratiba kwa jinsi ambavyo inaenda. Je, kwa upande wake inaweza kuwa rafiki? E bwana, tuambie neno la comment kwa upande wako katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya TP Mazembe. Je, ni nani wa kulaumiwa katika matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata dhidi ya TP Englebert Mazembe? Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.